For as for the gifts, ni gifts za Nyako. Nyako hakuanga anaguza guys, tuambianeni hapa ukweli. Anytime mtu angekuwa na shida, Nyako alikuwa analeta hata yule kijana mwenye alikuwa anaenda kutolewa mkono, anakuleta kwa screen, unachangiwa. At some point watu walikuwa wanachangiwa kwa masimu zao, saa zingine watu walikuwa wanakuchangiwa kwa simu ya hiyo simu ya Nyako ama simu ya Chinedu. Unaona? And the gifts, hata ile ninio, hata ile ya Saudi ninio, Dubai, the Riyadh summer, hey, hizo mariadhs yenye alipewa Dubai, Rosso came and said pesa yenye amepewa ni yake, she should not use, and she never used it on anyone here on TikTok. The money that Nyako alikuwa anapatia watu zilikuwa michango zenye alikuwa anakuja. Hata kuna time tulifanya inaitwa diagrams. Kuna time tulifanya mchango from first to eighth mfululizo mfululizo when Ombewa was about to do mchango ile ya 6 million.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Got 100, for example. 50 bob was for feeding the children. 50 she got from her supporters through gifts, through the TikTok lives that she did, through people like, okay, her supporters pia ni kakina Rosso and etc., etc., which was not part of feeding the children. So if she was to come and tell us, I helped other people, I also helped street children with the 50 bob that you gave me, and the other 50 nilipatia watu wengine and helped the random people on the streets, we will have to take it. Because just me, I'm just being neutral, trying to be neutral on that, because yes, she did not get all the 100 bob for feed from people claiming to feed the children.
I understand.
She also had other sources. She was also working at one point, so she had money from that, etc., etc.
FYP, Nyako alikuwa anakuja live na anasema, "Oh, guys, tunataka kufanya mchango ya kufeed street kids." When she brought Chira, I can see someone is typing about Chira. Alitangaza, "We want to help Chira." Or the gifts that Nyako was getting is not what we are talking about. We are talking about the money yenye alikuwa anachanga in the name of feeding street kids. And she really helped so many people. Alisaidia, alikuwa anasaidia. So mimi kizungu ndio inatusumbua hapa na ni FYP. Betty Njoroge is saying she should not say how many people I helped when I had the money. Betty Njoroge is saying she should say from her gift. Why ate you most discussing the 10K, 20K from her gift? Betty is wrong. She should say, do you know how many people got the help through me? Unaona ile umekaa pale and someone anakuja na kuna yeah, through her.
Through her name, yes.
But for as for the gifts, ni gifts za Nyako. Nyako hakuanga anaguza guys, tuambianeni hapa ukweli. Anytime mtu angekuwa na shida, Nyako alikuwa analeta hata yule kijana mwenye alikuwa anaenda kutolewa mkono, anakuleta kwa screen, unachangiwa. At some point watu walikuwa wanachangiwa kwa masimu zao, saa zingine watu walikuwa wanakuchangiwa kwa simu ya hiyo simu ya Nyako ama simu ya Chinedu. Unaona? And the gifts, hata ile ninio, hata ile ya Saudi ninio, Dubai, the Riyadh summer, hey, hizo mariadhs yenye alipewa Dubai, Rosso came and said pesa yenye amepewa ni yake, she should not use, and she never used it on anyone here on TikTok. The money that Nyako alikuwa anapatia watu zilikuwa michango zenye alikuwa anakuja. Hata kuna time tulifanya inaitwa diagrams. Kuna time tulifanya mchango from first to eighth mfululizo mfululizo when Ombewa was about to do mchango ile ya 6 million. So it was even a competition by that time. She helped people, so many people were helped through Nyako. So many people were helped through Nyako. That is the right Kizungu to use. And saying that the money that she received was her, so she could decide, that is obtaining money with false pretense, because yeye alikuwa anakuja na stori za watu, anasema guys, on Monday tunataka kufeed street kids. On Monday tunataka kufeed street kids, tumeni pesa so that wakule chakula moto even twice a week, and people were sending money. So there is no way we can say hizo pesa zilikuwa ati angeweza kukatalia decide what to do with them. Hiyo ingekuwa obtaining money with false pretense. FYP. She helped so many people, and I say that one was good, but through people, through other people. Unaona? But
Unajua kwa nini nimeuliza hii swali? One thing we have to agree, Nyako is not a selfish person. She's very giving. But unajua when she uses this term, do you know how, when I had money how much people I helped? Mimi naonanga ni kama anajaribingi like ku cover up that the fact that unajua watu kama kina Ayeko akimsikiza kina Meru Pretty, there are people who gave huge amounts of money supporting the cause and were disappointed to the end. Now there are these people who disappointed Nyako wenye walikula hizo pesa. Unajua tunawajua tu nao majina. Many people benefited kutoka kwa Nyako. That is the truth. That is a fact. She's not a selfish person. Lakini kila saa akitumianga hii term, anatumianga it's like ilikuwa pesa yake, alienda akafanyia job, alikuwa na watu wakakuja wakamnyang'anya. And that one doesn't, yani ni kama ya kujaribu kucover up the fact that there are still some donors out there who gave so much money for the cause and became disappointed because she didn't make anything out of it, like trying to cover that hiyo kitu nikisikianga akiongea ingine. But she's a giver. I'm saying she's a giver. It's true. Many people benefited towards her. Not only that, when she uses this term, anakanga ni kama mtu alikuwa na pesa nyingi akaenda kiziflashingi kila mahali. But in the real sense, kuna watu pia who came to her supporting the cause and even gave out huge amount of, like, she's taking away that credit from them, those who supported the cause.
Yes.
I don't think that is what I am saying.
Mirindimo, birthday ilishaisha. Ba Mirindimo, birthday ilishaisha. Kama huwezi toa hiyo badge, Mirindimo, I will block you. Toa hiyo badge. Birthday ilishaisha. FYP endelee.
Mgani. I am saying, and I'm giving this scenario because I've seen, and I also have used that term. But today I am trying to take a different direction on this, not because I just want to be on the opposite end, but it's a question I've also asked myself. If someone gives me money today, yes, because a lot of people supported Nyako because they just loved her, they loved her cause, some believed in whatever she was doing, yes. And all that money was not from her. Because we say she had 100 shillings, even as I give my example, she had 100 shillings. 50 was for helping the children, 50 was from her fans and her supporters. Maybe 30 was from her fans and supporters, 20 was from her own dealings through work, saa zile alikuwa anafanya kazi, etc., etc. So once I give you money, yeah, and you have already done your course, hii ingine nimebaki nayo, because now we are saying she has zero. Let's say, tuseme saa hii hana kitu, ama at the time she went to the shelter house, we assumed that she had nothing. Let's assume that, because let's just make that assumption for argument's sake. Sasa tutataka kusema itakuwa basi she had 100 shillings and she used the 100, she used everything and she went back to zero, meaning that alitumia pesa ile alipatiwa kusaidia watu and she channeled it to that, and she also used part of her money. And also, nikikupatia pesa, I ask this question again, nikikupatia pesa today, do I come and lay claim on it? Ama sasa ni, yes, there's that part of accountability for it because it's public funds, but then again, wale walimpatia as gifts and the supporters, do they turn back again and say, hiyo pesa usiringe nayo sana, hiyo pesa ilikuwa yetu? I'm just trying to give that Tuchukue pia hiyo side.
No, no, I'm not speaking on the side of the givers.
Say that.
I'm not nini nasema tu hiyo kuchukua credit kwa hao givers. So FYP, let me give you a scenario. If I come to you, ukuje uniambie niko na children's home. Tuseme tu wewe ni FYP, maybe unauzanga bales zako za mtushi, lakini penye unaishi unaona maybe kuna watoto wanateseka. Ukuje uniambie, "Ah, hapa hivi kuna kuanga na children's home na nataka kusaidia hawa watoto." Mimi nikiwa nini niseme okay, maybe mi niko huku majuu, sina hiyo time, mi siwajui, niseme oh, that's a very good thing. Sasa niseme ah, wanahitaji nini? Uniambie vile vitu wanahitaji. Mimi nikuje nikupe pesa nikwambie, oh, kama hivyo ndio unataka shika. Alafu nikuje like 6 months later nikute yes, children's home iko kidogo tu imejengwa tu hapo kidogo, nikiangalia maybe nilikupea kama 1 million na ile children's home inakaa kama ya 50,000. Yes, iko. Alafu si ulikuwa unauza beli ya mtumba, nikute umeshafungua masaluns karibu sita, umenunua Harrier, umefanya nini? Do you think alafu baadaye maybe niache kukusupport, alafu sasa wewe uende uanze kuambia ngao watu, unajua siku ile nilikuwa na pesa venye nilikuwa natoanga kwa hii children's home, whereas 90% ilienda kwa mfuko yako, only 10% went to the children's home. And now unataka kunyamazisha kila mtu usemee siku ile nilikuwa na pesa nilikuwa nasaidia hii children's home.
But that's where I say we are a bit unfair on Nyako because we do not know the realities of that. Ukisema, giving that example, you are giving it like all her money in her pocket was from for the children's feeding program. That was not the case because I said she has 100 shillings in her hands. 50 was for wale walikuwa na support hiyo ya nini ya children's home, but 50 bob was also from her own things, maybe from her sponsorship.
Yeah, now that is a topic of another day. Tuendelee na recordings. That is a topic of another day.
No, I don't think it's a topic for another day because that is the point that the CEO is getting at. Saying that anasema hii pesa ni yangu and you are the one bringing in that point. Anyway, we can leave it at that.
FYP, FYP, are we talking about the money alikuja akasema tunachangia, maybe for example, this is just an example. Are we talking about the money alikuja akasema tunachangia watoto, ama we are talking about the money ile maybe alikuwa anapata, maybe mtu anakuja hapa anasema, ah, sio Abadance, chukua hii 500, like which one are we referring to now?
We are talking about, good question, Gracie. We are talking about all the money that was in the possession of Nyako during her time when she was Nyako. Every ile pesa tulikuwa tunaona. Sasa ndio tuna differentiate alikuwa na pesa gani? Pesa ndio tumesema kuna watu walikuwa wanampatia pesa ya kusponsor watoto, but she also had money and all that money unajua inaingia kwa mfuko yake. So all that money ilikuwa all, si zote ziko pamoja. Alikuwa na pesa ya children's home, alikuwa na pesa ya sponsors wale wanamtumia, alikuwa na pesa ya gifts na whatever she was getting on TikTok, and all that was going to her pocket. So now that is it's all in her pocket, how was she distributing it? And now does she lay entitled aseme mimi lilisaidia watoto with what you gave me for watoto, but I also gave part of my money to help other people? Now hapo ndio tunajiuliza question, did that really happen? We will never get that answer because she had all that money in her pocket.
Yeah. So yeah, and
We'll never know.
mhm.
So we cannot just crucify her and say wewe ile pesa yote ulikuwa nayo ni pesa ya ile tulikupatia. That's my point. Anyway, tuendelee.
Yeah, fair enough FYP. Lakini that's why I'm saying tuna divert kidogo kwa sababu mi ndio niliuliza hiyo swali because in this recording she came up with that statement, but in this recording ndio nasema that is a topic in itself hiyo yenyewe, because this recording is about her and Koloju. Unaona watu wameanza kuingia and we might deviate sasa ikuwe ni kama vita, ni kama tunapiga nani Nyako vita, but we are just asking very open questions how we can term what nini. So I think for me it's safer if we handed over to CEO aendelee na hii recording, because the recording itself na whatever we are discussing are two major topics. Ama aje CEO?
Okay, fair enough. Because you are the one who brought it in.
I want to give Kasongo.
That's fair enough.
Oh, Okay, I want to give Kasongo nini your microphone, and before I give Kasongo microphone, I've been here and anytime Nyako ananiona mnasikianga akisema ulikuwa umekazana na foundation. Guys, Nyako never used her own money. And this one I can say boldly hata kando ya Nyako. Why am I saying that? Nyako used the money enye alikuwa anachanga. How? Nyako alikuwa anafanya mchango, in any case alikuwa anataka kufanya kitu yoyote, including traveling to Kenya. When all these things started, wakati watu walikuwa wanatoka kwa cabinet, the question was, she was asked to use part of her money. Aliambiwa, now that Rosso amekugift sana, how much are you bringing on the table? Because alikuwa anataka kukuja Kenya and they had budgeted for even air ticket. Mnasikia? And nani, Nyako came here claiming that Auka disrespected her by asking her, "Madam, how much are you bringing on the table?" Mnakumbuka? And that one, that is how that cabinet was dismantled, because she was asked at least to bring something on the table. Haya. So the cabinet was dismantled, and she now akaanza sasa kutumia mtu mmoja Chinedu and her phone number. Phone number ilikuwa phone number ya Kenya. Gifts, we all know that these gifts ukizipata, you will receive the gift and utatoa through sijui ni PayPal ama PayPal, and you will direct them to your bank. That is if you are in Mayu. If you are in Kenya, you will direct them to your M-Pesa or your bank. So hatuwezi ongelea gifts za Nyako ati alikuwa anasaidia nao wa Kenya. Wakati Nyako alianza kusaidia Wakenya, immediately vile alianza tu kusaidia Wakenya hivi, that is how alianza kufanya mchango. Nyako did mchango to the last minute mpaka sasa ilifika wakati anachanga mpaka 40K. Nyako yani mpaka 30 alifanya mchango to the last minute. Alikuwa anakimbizwa na team 333, alikuwa anaweka mpaka namba kwa fridge, aweke wapi, aweke wapi. She did mchango to the last minute. And why am I saying that there was no Nyako's money that she used? Because she was unable even to bring the accountability of the money that she was changaring. At first, when this accountability thing started, she said that ndio tumeanza, mnataka accountability. Hakuna accountability tunawapea until tumemaliza. Then when she finished the first phase of mchango, akafanya kila kitu. Now we thought, ah, she's now settled, she's going to give the accountability of how she used the money. Nyako came back and told us, "Endeni mkaulize mama zenyu." So if we are having an argument of which money was used, I can tell you boldly, hata Nyako kuja hapa nitawaambia, the money that Nyako used in feeding street kids, it was a very good cause. At least our kids, our brothers who are out there eating cold food kila siku were supported, were given hot food through Nyako, and it was a plus. But as for the money, she was getting money by coming on camera na anatuambia, "Guys, I want to do this." Even Chinedu alikuwa anakuwa parede, anafungua kamera huko kwa streets, tunaona hao watoto, tunaona hao watu ninio, tunaona hao ninio, hao watu wengi. Nani Chinedu akikuja hapa kuomba pesa, tunataka feed street kids, hatuwezi mpea. So ukiniambia tuende tuulize Chinedu, no one is asking even questions here. We are just stating facts. Hakuna mtu mwenye anauliza sijui pesa ilienda wapi. Gone are the days when you were asking those questions. Kuka Kalinashi, I know you unatamani sana kuonekana, but stop writing things that are not making sense. So hata umenipoteza. Camera were on. Anytime alikuwa anataka any mchango angetuma nani when those tuko biased, it's okay, you can go to platforms that are not biased, scroll. Or when those women were to be supported, wale wenye walinunuanga ma mattress, majiko na manini nini, the ones that walipangiwa nyumba, Nyako came here akaomba kila kitu. So as for the gifts that Nyako got, those were her personal use. She could use them in ninio inafanya nini, kununua nguo zake za Zara, kukula, but kwa mchango Kenyans really participated. This is now the bad part of it. Ati mtu akisha kusaidia kufanya kitu ikaonekana wewe ndio picha yako iko pale mbele, even the president cannot forget the people who voted for him. Ati this money was hers.
Us how? Hii project ingetimizwa kama kukuwa na these supporters? No. And if at all it was us, then kama venye FIB anasema ati mtu akishakutumia pesa, sasa hiyo pesa inakuwa yako. This money Nyako alikuwa anaomba na majina na hawa watu. These are the things that we talked about when we were talking about Diana Ross the other day. When Diana Ross alikataa kusupport Sharon with the money, the remaining money, it was just good. You guys were talking here. It was just good. But we said that the Diana Ross sold whose story? She sold Sharon's story. It's the same way Nyako sold whose story? Nyako sold Street Kid story. Alikuja hapa akatuambia, oh guys, I have nini, I have a mission, a vision of helping these people. It's only that I'm not blessed, I don't have enough money. And people were sending money so that she could timiza her dreams. She supported the street kids through other people. Guys, msisahau ati sasa watu wananiandikia it was her money. No. The money that Nyako alipata yake kivyake was Roso's money and the gifts that she was getting. But this mchango, all this mchango that we did, all this mchango that Kenyans did, guys, tupatiane, even the president anarudiga anaambia Wakenya, mlinipeleka nasema asante. Kwa kunifanyia nini? Kwa ni make ni achieve dream yangu. You voted for me. Unaona? You voted, wewe ukishasema uko na mambo unatoka unaenda unatafuta penye kuna mambo. That is how petty I am. Unaona? So ukininio tukiongelea hii maneno, Nyako did well. She alituletea mashida za watu, tukafanya mchango. If I'm saying two, maybe my money yenye iko hapo ni 300 shillings, but two it means mimi na madada zetu na mandugu zetu, unaona, tukafanya mchango and ilifikia Wakenya. There are so many people like Kolo hawa wanafanyanga mchango hapa kila siku. Unasikia watu wanakuja kusema alitutumia 50 bob, yet anaambia sponsors unga moja ni 200 shillings, unga moja ni 500 shillings. Baadaye mnakuja mnasikia Kolo alituma 50 ya Karibas, alituma sijui 300 ya Karibas, and it is not easy even to get the money hivi na upeane kama umepewa upeane. It's only take a wise person and a strong woman and a person who have a dream of helping kwa kweli ndio ata manage pesa ifike kwa mtu mwenye amepewa. We've seen people disappearing with people's money here, and that is a plus that we are giving Nyako. Lakini ruling out that these people that were supporting never supported, That is wrong. Ati that was her money. Now the people like Abanas who sent 200 shillings are not recognized. Hapana. The people that supported Akina Lulu are not recognized. Akina, what is this name of the one that is talking here? Akina Kalinashi were not recognized. No. No. The sponsors have to be recognized. Kila mahali, leave alone hii ya Nyako. If you go even to this nini, these organizations, mtasikia this, utapata hata kwa gate. This project is sponsored with CDC. This project is sponsored na government of Kenya. This project is sponsored with Kiangang. The sponsors must be recognized. Hii maneno yenu nao kutwist, it was us. It was us. And there are sponsors behind this, as if she could do it alone. Eh? Not fully sponsored. It was fully sponsored. Hakuna pesa Nyako alikuwa anatoa. Let me tell you. And that is why Nyako could not even bring accountability. That is why when the 16 million nini came, she panicked hata akasahau she was not supposed even to say that, to accept the 16 million. Mpaka ukaanza kutafuta lawyer. Unaturudisha back kwa nini FYP wewe utafanya watu wa Google wataanza kunichukia hapa. Why was Nyako panicking, going left, right, right, looking for lawyers for 16 million? And what she could chenye ange account for was 3 million. Alikuja hapa kaniambia yeye pesa yenye ilipata ilikuwa 3 million. Ange account for only 3 million. This means the 13 million that was in that M-Pesa, that is now M-Pesa, that is not a pande wa gift. The extra 13 million that was in that M-Pesa. It's FYP. FYP. Usinipeleke huko. Usinipeleke huko.
No, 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 no.
Eh?
This is a debate center.
Aya, naweza ongea.
Eh?
It's a debate center. Nataka uvuke uangalie also something from my point of view.
Naweza ongea sasa.
Usinipeleke huko. Eh?
Mr. Kasongo.
Yeah. Ninaweza ongea?
Ndiyo, lakini mbona unajiita Mr. Kaongo saa hii ama ulimisspell?
No. Niko na akaunti mbili, moja ni Mr. Kasongo na nyingine ni Mr. Kaongo.
Sasa nimewasikiza alafu nimesoma some comments hapo chini kama ya Lulu, nimesikia FYP, nimesikia kila mtu, nimesikia yote 9 10. Mimi nitasupport yote 9 10, whatever she has said is very true. Nyako angekuja hapa kwa mtandao, tuseme kama ni mimi, aseme Mr. Kaongo, nataka unipatie maybe dola 200, nimupatie hiyo pesa ni yake. Lakini akikuja akuambie niko na project nataka kuanza kufanya, na hiyo project mimi sitaweza kufanya, nataka watu wanisaidie. Hiyo ni project ya community. Amekuja amesema I need to do a project, lakini mimi siwezi. Sasa takusanya pesa za watu ndio nifanye hiyo project. Hiyo pesa sio yake because amekuja ameomba pesa in form of ya kufanyia kitu. So lazima watu wakuja waulize ile pesa yetu tulikupatia ya kufanya kitu fulani, hiyo pesa ni yetu na inafaa kufanya hiyo kitu, sio pesa yake. Pesa ni ya community, watu walimpatia alishe watoto hao wenye wako kwa street because she came up with the idea ya kulisha watoto na akapewa pesa ifanye hiyo kazi. So hiyo alipewa ifanye hiyo strictly, aitumie kulisha watoto, sio pesa yake. So wale wenye wanasema eti mtu akikupatia pesa hiyo ni yako, angekuja aseme yes, nipatie, mumpatie, hiyo ni yake, lakini hiyo alikuja strictly akasema ninaifanyia kitu fulani, so hiyo sio yake. Kitu ya pili, Nyako collected a lot of money kwa kufanya hiyo shughuli yenye alikuwa anafanya. She really collected a lot of money. She was collecting money every single day. So na hakuna vile Nyako alitoa pesa yake hata shilingi kuitumia kwenye like kusaidia watu. Watu walisaidika through her, na watu wenye walisaidia watu ni Wakenya. Nyako kutumia pesa yake mpaka hata hiyo yenye alipewa akasaidia nayo mpaka nyingine ikatumika na yeye ikamsaidia. Zile kuku mliona alikuwa anakula kule, shopping alikuwa anafanya kila siku, hizo pesa za michango pia zilimsaidia. So hiyo sio pesa yake, Nyako kutumia pesa yake kusaidia Wakenya. Hiyo ni hayo tu nilikuwa niongezee. Whatever yote 9 10 said was very true actually. Nyako kutumia pesa yake. Haya, mnaweza endelea.
Karis is saying maybe if I can respond to this comment section haraka haraka juu. Nimenini dakika moja. Karis is saying, but you cannot ask accountability for money you didn't contribute. So nani Mkaris, hiyo ni nini ilikuwa inaitwa community based organization, ilikuwa inaitwa CBO. So CBO alikuwa anachanga online. So kuitisha accountability haikuwa makosa, kupeana ilikuwa uamuzi yake, hakuwahi peana. So hata angepatia the sponsors ingekuwa tu sawa. It was her name used and her platform. Yes, Kalinashi, sasa tuko pamoja. People were helped through her name and her platform. Hapo sasa tuko pamoja. Pia wewe ni kama umeanza kuelewa. I like that. So guys, we are going back to me. We are going back to me. And guys, you've heard here people claiming even my kid because nilichangiwa kuzaa. Hamjaisikia Peter Kioi akisema ati hata huyo mtoto ni wao? Simewahi sikia Peter Kioi akisema mtoto pia ni wao because nilichangiwa hapa kuzaa. But ni yao kwa sababu nilifanya game, nikafanya birthday party na nikanunua boat, nikakuja nikaonyesha watu. So wana huwa people do claim those things. Hata wenye wakuwa nikifanya hizo birthday party, some of them huwa wana assume ati nilichangiwa kufanya kununua boat, but that is not the case. Nilifanya game, nikafanya birthday party, nikanunua boat, nikakuja kuonyeshana. I was just nilikuwa tu na furaha, nikaamua nionyeshane, but it was not sikufanyiwa mchango, unaona?
Umenipatia a very good probable we can use. What if ulikuja ukachangiwa boat, ukaenda ukanunua boat, alafu would people come and tell you hiyo boat ni yao?
Yeah, like yes, they supported me. Boat is now mine.
No, would they claim?
But ni yao in terms of supporting me kubuy it, kuibuy.
No, will that make the boat theirs, ours?
Yours how? Yours that I'm now nawaletea ninio kila usiku, or how do you own something? You own something by getting rent, getting money back, or how?
No, the ownership, owning something, ownership iko nayo kama ni boat uko na maybe inaitwaje deed ama sijui iko na nini logbook.
Logbook. Logbook. Mimi sisi ni wa logbook. Sisi si wa deed.
Haya. Ani ulienda ukachangia Cindy.
FYP, the difference between boti ya Abundance na CBO ya Nyako.
No, I want the boat.
Abundance yeye alikuja akasema nichangie ninunue boti yangu. Yeye alichangiwa akanunua boti yake, so boti ni yake because she came akasema nichangie ninunue boti nisaidie, hiyo boti ni yake.
Personal.
Na Nyako angekuja aseme nipatie pesa nifanyie kitu fulani yangu, hiyo pesa ingekuwa yake. Yeye alikuja akasema hiyo kitu
Yake.
Haya.
itakuwa ya watu, unaona?
Mr. Kaongo. No,
Yes.
Na Abundance
hakusema itakuwa ya watu.
Personal ni tofauti na community.
angekuja aseme
Kaongo, let's just be neutral because you've given me a good example.
Kisa Abundance angekuja aseme nisaidie pesa ninunue boti nisaidie community nayo, hiyo ingekuwa boti ya community, okay?
Achana na abundance. Kaongo, Mr. Kasongo, tunaenda tu polepole, hata hakuna haja ya kushout. Ah, hiyo nimeingiza ya abundance juu yeye mwenyewe ameileta from that angle, but she's not it's neither here or there. Now I will take yours vile umesema. Kama abundance angekuja aseme nini nini, of course we cannot lay claim on anything that someone does with the money from mchango. Huwezi sema hii boat sasa umenunua ni yangu ama ni yetu. Even if you say it, it is not true. It will never be true. Ama niende niseme Cindy amenunua gari na pesa ile ametutengeneza hapa, so hiyo gari yake ni yetu. Even if I say it, is that the truth? Hiyo gari inabaki kuwa ya Cindy. I am not saying the money for charity, because kama ni charity, wale walitoa, si waliona watoto wakikulishwa? Watoto walilishwa na hiyo pesa. But then the other money that she got through that, hata kama ni hiyo unasema ya chakula haku feed yote na watoto, you cannot now come and claim. That is where I started. You cannot come and urudi kwa wacha niongee Kiswahili, kwa Nyako uanze kumwambia hiyo pesa wacha kusema ni yako, ni yetu. Even if you say it, is that the truth? Because that money is hers, iko kwa mkono yake, mlishampatia. Does that, I don't know, yo, sitaki na sio, usinikasirikie, uniambie tu ninyamaze.
See, asiwezi kukukasirikia.
But are you getting my point, yo?
The issue here is, and guys, Ginene, let me tell you something.
Why are we still claiming? No, why are we? Wacha tu nikwambie hiyo one point. Why do we still claim nini to that money? Juu kama tunaisema, mimi hata mimi mwenyewe nishaisema tena na tena, but today I am just looking at it that way. Why do we still claim rights to that money? Because we had already given it to her, na tukaona ingine imefeed school nini children, hata kama hatujui ni percentage gani, but we cannot come and say hiyo pesa ilikuwa yetu. Does that make it true? It cannot. It can never be our money. It cannot come back to our pockets. Never again. It is her money. You know that ni kama boss wako amekulipa alafu anakuja anakuambia wewe unajua hata mimi ndio nakulisha, hata wewe, hata mimi hiyo pesa ndio inakuanga yako. Hiyo pesa inakuanga no what? Once it leaves, it's yours. Once it changes hands, inakuwa ya huyo mtu mwingine. Nitaachia hiyo point hapo. Maybe jioni nitaongea juu yake because natuderail.
Mie nataka kuiongelea sahi sahi. Guys, we are just using example.
Natuderail.
Mimi sikuchangiwa kununua boat. Let me acha niseme hiyo. We are just using example. And let me tell you, we've even used this example. If Nyako came to the camera and told us that, guys, I want to buy a fridge, that is now her money. But when she's coming that I want to support so and so, and that is why Nyako even went as far as looking for ninio ile certificate, because what she was doing, it was a community project. She cannot own this. That is why even if you go to organization like Impact Research and Development Organization, you go to Liverpool, these organizations, ukifika kwa gate, you will get sponsored by so and so, sponsored by na who, sponsored by sijui what, sponsored by CDC. That is because it is a community thing. A community thing sponsored should be recognized.
So now when you're telling us that the money that we sent Nyako, so our feed now street kids is hers, that is now where you go wrong. You are going wrong because we sent money because Nyako came and paraded.
That is I said, don't take it like that. I said, No.
Let me land, FYP, I'm giving you the mic.
Let's separate that because okay.
Nyako came and paraded the kids. Akatuambia, oh, at one point I became homeless, karibu nikuwe chokora ninio, nikafanya kazi ya kudagadaga Nairobi, and I always feel for these street kids. Nataka nianze hii project but I don't have money. Then akapaste number akapata. It is different na Nyako coming, guys, furnished my house and I don't have a fridge. Nataka mnisupport nipate fridge. We cannot say our money, our money upande wa fridge. But this one is a community project. This one is a community project, FYP, that we are talking about. That is why we are saying sponsored should be recognized. And that is why we are saying it was never her money. It was sponsored's money. And that is now where, when inaitwaje, when the accountability thing came, it didn't do what? It didn't work. Unasikia? It didn't work kwa sababu nani statement imeletwa ina reach 16 million, Nyako can only account for 3 million. The number was specifically for mchango. So that is now, sijui kama unanielewa. I don't want to go, sitaki kuingia sana. Personal project is different na community project. And that is why she didn't go only for a logbook like me. I went for a logbook ya engine. She also went for a community-based organization certificate. She even launched it. It means there were sponsors behind this thing. And these people should be recognized. That is now where we say she should not say her money. She should not say her money. It is our money. It's a combined thing. Nani ametoka kona ingine, mtu ametoka US, mwingine akatoka Kenya, mwingine akatoka Kibera, mwingine alifuliza, mwingine akatuma dola, mwingine akatuma euros, mwingine, and the kids got the food na wakakula. And that is a plus. Sawa sawa. She sold the idea. Yeah, tunakuanga na these people wako right ninio, ninaitwaje? Pro kia ngo ngo. I can't remember the exact word that I should use. Kuna kuanga na watu wa idea, mtu anakuja anasema I want to do this and this. Yeah, the dream, it's some people call it dream. The way Nyako alikuwa anasema my dream, my vision, my mission. Some people call it idea the way that this person is saying, but at the end of the day it was a community based organization. Hata at some point she decided to call it foundation because she was going to exercise. Alikuwa anapita mpaka ninio community yake, anaenda kufeed watoto mpaka huko ndani ndani ndani, and she decided to call it foundation. Even siku ya kulaunch hiyo CBO alisahau, wakatengeneza t-shirts za foundation. It was a little bit confusing because alikuwa anaita foundation but it was CBO. Unaona, CBO is bigger than ninio, foundation is bigger than CBO. But now even a CBO, even a foundation, hata watu wenye wanaitwa aje philanthropist huwa wanaomba msaada, huwa wanaomba msaada, and some of them watu who recognize sponsor. That is if sponsor decide I'm good if I'm being recognized. But now sasa it was my money, I helped my people. Yeah, she helped us. Madugu zetu walikula hot food, alitusaidia. Lakini the real thing is really, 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 real, she helped people through her platform. We got help through her. Through her. It was never her money. I think I should learn and start analyzing this one. Hii itanipoteza, itafanya Lulu aache kunigift. Hii itafanya Team Google aache kunigift, guys. And I here for a living. I analyze here for a living. Lulu is one of my good gifters. I don't want just mistake mistake issues. Lulu, Nyako did well. Si ginene. Hatuwezi kosana. Lulu amesema never, hatuwezi kosana. But
Yeah, but you don't just take a stand and say, ni hapo, ni hapo. Me, I'm trying to convince, to let you see another side of it. Because in a debate, don't just take a stand ufikirie. Nakwambia hata pali umesema that you have she had a umejua hiyo CBO certificate now is her title deed, that is her logbook, now standing in the gap. Without that, hakuna mtu angempatia. If she did not come up with a foundation idea, no one, no sponsor will divert the funds to you. If you do not come up with the concept, with whatever you want, Now you are in charge of those, whatever funds, whichever means you get now, inakuja under your name, the Nyako Foundation. Every money she received, once it nilipatiana shilingi 2 yangu from FYP, ikatoka, ikaenda to Nyako Foundation, then it becomes the foundation money. And the foundation ama CBO money was under Nyako. That is the point I bring, that now it becomes her money in that sense. You cannot now come, I cannot come now like FYP, niende niseme, kuna mimi, hiyo pesa ni yangu, because I already gave it out. That is the only point that I'm missing. Lakini hata si, wacha tu ni nini, tuendelee. That is the point. You cannot now come and claim ownership on something. Wachana na CBO, on any other thing that you give money to and start saying, ah, hata ni pesa yangu, ni pesa yetu. No, what you gave that money out for the cause that you gave it out to, then now it has exchanged hands. It has exchanged ownership. You cannot claim ownership to it. You cannot. Ami, you say it's the reason that most CBOs fall in Kenya. Now that is the part of the accountability. And if you ask me, yes, I have entrusted this money and I've given it out to a CBO or a foundation. I cannot, that is the small point that you are missing. I cannot now come and say, hata ni pesa yetu. It's a language that we use, but is it proper? No, it's not. It is not even, it will not even make sense eventually. Huwezi anza kusema hiyo pesa ni yako. You already gave it out. Whichever way, you sponsored children, you gave it out through Nyako's foundation, now it is in her possession. Ni hiyo tu, that small part where Nyako is saying with our money, with our money, pesa yetu. Now we've seen it not only with Nyako, with a lot of other people. Nimesikia hata Cindy watu wakisema kama Cindy si pesa yetu, but you gave money to Cindy. Once you give money to her or you gift her and she does something else with that, wachana na hii community project, then it is her money. And she will dish it out here. Atanunua masufuria hapa, utaenda huko, atafanya hivi, atafanya hivi. And remember, Nyako also got gifts and she had sponsors. But I'm saying this thing of telling people hiyo ilikuwa ni pesa yetu, ni pesa yetu, it does not, look at it closely, it does not make sense. Now the part of accountability is what you as the sponsor who was giving out money, you can claim, now you can lay claim to. Unaweza sema mimi nilipatiana pesa, what I need is accountability. What did you do with my money? But you cannot come and say hiyo bado ni pesa yangu. You cannot lay claim to that money. Sijui kwa nini nini hapo. You cannot come and say that is my money. Even if it's not Nyako, even if it's someone else. Now that's just being a lot of pettiness na kukua, hapo hapo. But you as a sponsor can ask for accountability. Nani chukua, endelea. I think my point, I cannot expand it more than that. I cannot expand it more than that. We either get it or the person who does not get it does not get it.
Betty, chukua kwa mic dakika moja na niongee na simu nyingine hapa, nimepata ujumbe ingine abruptly. Dakika moja tu FYP, chukua kwa dakika moja aki. Kuna kitu inanisumbua akili hapa.
Kama Duka aendelee kucheza recording because we are dwelling on one thing. And this point is either someone gets it or not, because it's kuna watu tu they are living on that.
Niko mbali.
And it will be sasa tumeshindia kitu moja.
Mimi nilikuwa nafikiria tushaendelea.
Yeah, wacha tuendelee because it's just now derailing.
Nilikuwa mbali.
It's either someone gets it or not. Tuendelee, Diva, please.
Yes, when I had, I still have money, Collins, but not in huge number to help strangers.
Not to that magnitude. Yeah.
Yeah. So why do you guys keep on looking down on women abroad?
that still come and give you their money guns, their what not, their what not.
Can I answer that? First of all, we haven't looked down upon any woman abroad.
Yes, you did.
The only thing, hold on, hold on, hold on,
Umesema kama ni watu kama sisi ndio watu wako majuu, afadhali ikae.
hold on, hold on.
And you guys, you spend 24 hours online seducing these confused women to get their money.
No, such statement comes under this perspective. One, there are some, or almost, if not all, of some people abroad that have showed us some very weird characters on this platform.
Like who? Like who?
We've seen people abroad going to an extent, mtu anamulika mpaka sehemu nyeti zake, panti zake, nini zake. As in, we've seen some very weird stuff on this platform that perhaps unakufa hata moyo ya kwenda majuu.
No, Collins, wacha nikuambie, si ati mtu anamulika.
Unaona ni kama pia wewe.
I know where you are headed. Maybe umeni mention kwa hiyo statement yako ya kumulikwa sehemu ya nyeti or somebody else doing it. People are going through things hapa online and you cannot put all of us in one basket. Kama mimi kuma yangu ilitoka nje, there is a reason why mtu aliamua kutoa hiyo kuma nje for his own benefit. Because I also had the chance kutoa mboro ya huyo mwanaume online, but I was not that wicked to do that. You know? And people, maybe the guy wanted to do business with that private part. So usiweke wanawake wote kwa basket moja. And you don't know how much that thing has left me dented for the rest of my life. Hiyo kitu umeongelelea. I wish unge mention example ingine ya kitu. You don't, guys,
Unfortunately, you've used yourself as an example where you ought not to.
because you have said it, I could have not used myself because my private part is out there and maybe you are targeting me indirectly.
But no. I cannot
Now, you don't know what extent did that guy go to get what he wanted.
I know. Okay, let me.
And by the way, hiyo kitu ingekuwa tabia yangu, mungekuwa na episode 1 Kinembe, episode 2 Kinembe, episode 3 Kinembe, mpaka episode 10. But that is not who I am.
So under this context, you don't need to victimize yourself. You are not even near the example that I.
I am not victimizing myself. It is what it is.
Okay, no problem. I'm sorry to that.
And I will never run away from the fact that somebody took advantage of that moment and used it against me for the world to see me that way.
But all women have what
And it is so unfortunate that someone like you can even talk like that na kuna mwanamke kwa nyumba.
you
Somebody can take advantage of your wife too.
have victimized yourself in a scenario where, hold on.
Utatuletea excuse gani? Kijana mdogo, the perfect man on TikTok platform.
Let me give you an example. Okay, let me get you an example. Let me tell you what I want to say. You know, you victimize yourself a lot of late.
I don't victimize myself, I talk about myself.
Okay, now, a time like
Why should I victimize myself?
this last year, one of those people abroad went live on camera kwa TikTok live, okay, to showcase what God gave her. Akatuonyesha sehemu nyeti. Na also a time like July, June, August there last year, one of a kind went live on camera, akatuonyesha panti zake na Mothers Union zote zenye ako nazo when she was provoked and told that hana panti. Okay? So I am so saddened that you victimize yourself in an example where you ought not to. But anyway, it is part and parcel. I understand your feeling.
No, Collins, iko kwa hiyo category, even if you run away from what we are talking, I am in that category.
I understand.
And do you know what? I cannot undo that situation. And that situation hurts me so badly that me wish ningepata mtu angenifanyianga hivyo, ningepita na yeye.
Can I ask you a question?
Yeah.
Don't you think that we've always forgotten about the Kinembe Nyako thing?
You cannot forget about it because somebody takes advantage of that kinembe and pins it every day on their Telegram and on their Twitter to make business with it. So it is something you cannot ignore.
But you keep reminding us about it every day. Some of us always forget about it.
Of course I will, because it is part of my body.
Okay. Then you shouldn't victimize yourself in a normal discussion like this.
I'm not victimizing about myself. I'm talking about myself. What do you mean victimizing?
I'm not seeking sympathy from you.
You want to
Wewe unaweza kunisaidia na nini?
Sina kitu Nyako. I have nothing.
Unaweza kunisaidia na nini mimi ni seek sympathy from you? Na niko Europe. Si niende kwa wazungu wanihurumie. What's wrong with you?
No, but you are too personal. Nimepeana example that is odd one. You've given me an even
Yeah, but that your example is next to what happened to me. It is like you are beating around the bush to hit the point.
Then
Where mimi nilienda shule.
you ought not
What are you trying to tell me?
to
Nonsense.
you ought not
Na by the way, mimi nilipata C+. Mimi sio product ya finance.
So you are learned.
Of course, I went to school.
Wow. You must be a lucky woman anyway.
Nimesharudi. Nimerudi. Nani?
So go on. Umesema if it, kama ni watu kama sisi ndio wako
Eh, dong mane kilo mudhi pimogo, dhiuru go. Ok adwa gik mawang'o iya. Iduoka gi pocho kende, giduogi rech go ka. Sasa, guys, I'm back. Eh, nimeongea nikasweat. Karibu sauti ipotee. Hey, to. Si nani FYP ameni help then account for accountability. Why even give in the first place? Nani Nuru, things like CBO, foundation. This is the channel. Guys, hizi vitu mimi nimezisikia hii TikTok. Mimi hata sikuwa najua hizo ma CBO na ma foundation TikTok. Before TikTok. Hizi vitu nimesikia hii TikTok. Nani ako na mtoto analia kwa background, just mute. Mi nilisikia hivi, let me put myself in big screen nikiongea haraka haraka so that you can see the badge. Nilisikia hivi ni wenye niliingia TikTok. This is what I venye tulikuwa tunaongelea the accountability thing. A CBO is a community based organization. Where penye kuna CBO there must be these officials, nini, treasurer, nini, and they must open account. The account inafaa kukua nikitumiwa pesa, if I'm the founder or I'm the one receiving money, nafaa kutumiwa pesa kwa the said account, and even they are launching, hiyo account number inafaa kukua pale chini ili watu wa kuandika check waandike kwa hiyo account number, watu wa kutuma pesa watume kwa hiyo account number ile siku ya launching. But that one never happened. Instead of Nyako giving us account number of that, hiyo hata tungeuliza accountability, because government ya Kenya was going to do their own auditing. Kuna auditing that is done if you are ninio, kama uko na CBO, if you have a CBO, kama uko na CBO, there is government of Kenya yenye inafanya auditing yenyewe na hiyo account yako. But in this case, Nyako had an account number of CBO. She had all these things, but she decided to use a personal number. That is why people were on her neck asking her for the accountability. Otherwise, angetuma pesa kwa CBO direct. Angefanyiwa hiyo annual auditing yenye huwa inafanywa kwa watu wenye wako na CBO. Guys, for those people who knows how CBO works, they know that kuna ile auditing yenye inafanywa annually. And the first time Nyako aliweka hiyo pesa hapo, alisema it's a process hata kuitoa. And when she wanted to do a launching, we asked about this si tufanye mchango kwa the direct kwa account number, and she responded kwamba there is no way she will do, hakuna venye atafanya auditing telling these people that she was doing launching na hizo pesa zenye zimeingia kwa account. So that is why she decided to do the first mchango, because first mchango ilikuwa mchango ya kwenda ku launch the whole thing, hiyo CBO. So when we asked about how about we send this launching money direct kwa CBO account, she had genuine reasons kwamba hakuna venye ange account for this nini ikifika, and because now hangekuwa na receipt of all these things, and the government of Kenya does not recognize hizo ma launching, hizo marara zenye watu wanafanya wakifungua kitu, of which we understood. So akafanya nini? Akafanya mchango na the phone number akifanya launching, but she never went back to that account number because alikuwa anasema it's tricky, it's process, it's all those things that Nyako was saying, the ninio. And hello. Oyawore ahinya mama. Maber, an e bura moro ayudo pesa. Eh, ok ichiem, yamo nodhi gi saka. Yamo nodhi, yamo noywak modhi gi saka, koka kawuono jogo odhi tulo saka. Nodhi go mano onego bed ni beto kawuono. Koro nya gisetule, samoro kiny nwabet kiny, God willing. Aya.
Aya. So wachikai zoom min wuoyi. Ala. Is that Lulu? Lulu nilijua utani divert.
Hey, before msitu divert na ndio huyo Diva ashatoa recording. Diva, ngoja kidogo. Hebu enda kwanza muangalie Minwoi anasema nini. Msitu divert hata hatujamaliza kuplay hii recording. Sio kwanza wewe ndio umeturudisha nyuma. Tuko tushamaliza na FYP na tukaplay recording.
Oh.
Kwa tunafikiria uko hapo.
Oh. Ah, ah, usikia chenye imenifanyikia hii few minutes ago.
Umeenda?
Na watu wangu waligoa na samaki and waligoa na samaki, mwenye kupima samaki akapima samaki na LB instead of kg. There is this digital kg, this digital weighing scale enye ukifinya ninio, usipoangalia vizuri ukifinya LB it's a loss because LB ya samaki ni kidogo lakini inaonyesha nini ya juu, unaelewa? Then kg is the real one. So nilituma mtu instead of going peke yangu, nilituma a brother of mine akaenda huko, but he is new in this business. So yeye wavuvi samaki ndio hii, wavuvi wakamchora wakamsoma, wakajua huyu ni mgeni, wakaweka kwa gunia, wakapima na LB instead of kg. So LB in every kg unapoteza katika kitu kama 600 grams in every kg unapoteza kitu kama 600 grams. So where they are penye kuna 27 lbs hiyo ni gram, ni kilo 11. So hiyo kelele ndio nilikuwa nafanya kwa background, but nimeshapeana samaki, rudi huko waone venye watafanya, mimi wanitumie pesa. So LB ni pounds, I don't know. So instead of
Yeah.
so
Sasa CEO, mi nataka Diva arudi. Hiyo penye ameplay ilikuwa mzuri sana juu sasa ilikuwa hiyo part Nyako mwenyewe akiongelelea juu ya hiyo nini, na hapo ungeichukulia vizuri sana. Ndio turudi sasa kwa mjadala. Tumemaliza hiyo story ya accountability. It's not something you can agree, it's something you can agree to disagree on.
Yeah, true. So accountability sitakangi kudwell sana juu ndio maana imefanyanga Nyako amenishikia mpaka wa leo. Anytime akiniona mlikuwa mnasema hey, accountability foundation foundation. Anytime akiniona, hata juzi alihang kama ana shout na jina yangu. Anytime akiniona ni hiyo, hata akikuja hapa ni hiyo. So alidecide to lenga the accountability thing by kuchanga kwa personal phone, and hence that is why alikuwa anapata all this kelele, because angechanga kwa account number ya nini angepata all this kelele, and that is why these people went behind the tent, wakakutana na chini, wakaenda behind the, sitaki guys, sijataja mtu, wakapata nini the email address that was linked na hiyo nini, na wakapata statements of 16 million, but Nyako could only account for 3 million. So guys, tukubali tu matokeo. And even Nyako today alisema ana ile pesa mingi yenye alikuwa nayo kitambo, but bado ako na pesa. So Nyako is not broke. Watu wenye wanatusema she's broke nini nini. A broke person cannot end up from nini, from inaitwaje, from shelter to a mansion. A broke person anaanzanga from shelter to pavement or one room, hivyo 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 hivyo, akiendanga polepole. But you saw a broke person from shelter to a mansion, vitu zake zinafanyika even kushinda watu wenye hata wengine. Kuna watu wenye wanafanya kazi Ujerumani lakini hawaishi kwa nyumba ile size ya Nyako. So I don't think Nyako is broke. Aliamua tu kuenda underground, and that is why wakati alisikia 16 million imetolewa, she accepted the account, the statement was hers, but now she could only account for 3 million. It means that 13 million is lying somewhere or nini. And by saying that she misused money, no. Yeye ndio huwa anasema nilitumia pesa yangu vibaya, nili misuse money. No, that is not the case. Hakutumia pesa vibaya. Nyako just worked smart. Yeah. So LB yangu imeenda hivyo, but zimerudishwa kwa manager aone venye atasort. Ongea. Umesema tuende wapi?
No, si tuko hapo kwa nini Minwoi anatukana tu anabenda. Tuko hapa kwa hii rekodi na sasa ukatilishe matako hapo usikize rekodi.
Nisikize recording ama tuende kwa Minwei dakika moja tuchoke na matusi for 5 minutes ndio turudi?
Mi mkiweka matusi mi naenda. Sasa mtu akinikuta hapa juu, si nilikwambia mi shida yangu ni nini?
Hakuna.
Matusi unasikiza uanalyze nini?
Welcome Atuech, welcome. Thank you for the heart me Atuech. Atue.
Unasikia hata Luobeba anasema hakuna kitu.
Haya.
Wekeni YTK Diva kwa big screen na tufanye nini? Tu play recording. Tunaanza upya. Thank you Atwech. Erokamano nyathiwa, erokamano. Asante sana Twitch. Asante sana. Erokamano. Yeah. Ay, umepata kama hii live goal yangu ilikuwa imekauka na imebaki na 34 minutes iishe. Asante sana Aki. Asante sana. Asante sana. Erokamano. Akiacha yako niko. Ay, thank you. Thank you. Thank you Atwech. Thank you, thank you. Nimerudisha nani? YTK Diva bahati kamwendea. YTK Diva, unaona venye bahati imekuangukia. Atwech anafikiria nani gift. Thank you Atwech, thank you. Thank you for gifting my Zuma. Thank you. Thank you. Asante sana. Haya. Thank you. Erokamano. Erokamano. Asante, asante.
Thank you, Atwech. Thank you.
Thank you, thank you. Thank you, thank you Atwech. Asante sana Nyamina. Nyasaye ogwedhi. Haya. Thank you, thank you Atwech. Asante sana Aki. Asante. Eh, tieko Nyamina. Ago erokamano.
Be blessed, Atwech. Thank you.
Asante sana. Ago erokamano Nyamina. Ago erokamano. Haya, nani utaanza sasa upya Diva. Set up ni acha ni set ni. Utaanza sasa upya.
Pesa yangu
Masiliana. Masiliana.
Sio mute.
huyu nimemlipia rent, huyu huyu are these confused women abroad that work so hard to get their money and you come and disgrace us. Ati kama nyinyi ndio mko majuu, wacha ikae, wacha ikae gani? Na mnatulamba mkundu. Just saying, do you know how many Kenyans I helped when I had money? Irregardless.
When you had money, repeat that.
Yes, when I had
Which gino? Thank you Atwech, thank you.
love money, Collins, but not
Thank you, Atwech.
Atwech, thank you.
in huge number to help strangers.
Hebu post kidogo.
Not to that magnitude. Yeah.
Yeah.
Atwech ok an e big screen, an host. Koro kidwa gift timula an awuon awuon. Big screen en Zuma. Acha niambie Atwech, Atwech atakuspoil hapa mpaka utoke na lion. Niking'edhi hapa. Atwech, ane gine.
Umeona ujiongelelee.
Eh, nimeona nijiongelelee. Atwech niko nimeweka Zuma sasa na niko recording.
Diva.
Sasa niko en Zuma, en Zuma ema emigine. Koro an ema, yeah, it's a luck today. She's lucky. An ema ane kona kama tin mondik ni host no. Koro imulo host, take idhiro. Thank you. Unaona venye uko na good luck leo Diva. Ah, nyota yako imeng'aa. Umewaka waka. Diva. Umewaka waka. Thank you Atwech. Thank you Atwech. Thank you very much. Aki asante sana. Agine ne oplay na recording koro emomiyo abete kona no koro imula na wuon awuon koro kigini koro kidhi mulo gift kona no imula koro kidhi mulo gift en mo play recording koro oonge big screen nyako tiek play recording eka dok e big screen. Yeah, koro imulo kama ondiki en ok en YTK Diva to an YTK Debate Center. Sawa. Haya, endelea nani? Endelea Diva. Diva siwaambia Twitch asante ndio uendelee.
Thank you so much, Atwech. Be blessed.
Haya, asante sana tu.
Thank you.
Asante sana, barikiwa. Haya, tuendelee. Welcome Roxanne.
So why do you guys keep on looking down on women abroad that still come and give you their money guns, their whatnot, their whatnot?
Can I answer that?
First of all, we haven't looked down upon any woman abroad.
Yes, you did.
The only thing, hold on, hold on, hold on,
Umesema kama ni watu kama sisi ndio watu wako majuu, afadhali ikae.
hold on, hold on.
And you guys, you spend 24 hours online seducing these confused women to get their money.
No,
Hebu stop hapo.
such statement comes under this perspective.
Stop hapo nani? Diva.
One,
Una nini, guys, I want you to take a good look at this recording, even if you are from Team Collins or Team Nyako, toa team kwa akili so that because we are going to judge this recording based on maneno zenye ziko kwa hii recording and how hao watu wamejiconduct venye they conducted themselves throughout this conversation, ili we see who went sana, because after this conversation Nyako alienda kulia kwamba watu wanamuonea nini, alienda akakuwa the victim herself. On the other hand, I don't know if Kolo pia alienda kalia because I was watching Nyako on the other side. So I want you guys to take good look at it ili tuone how vitu zinaenda aje. That is what I'm saying. Mmesikia vulgar language, mnasema wamama wako aje, lakini thank you Atuh, thank you Aki. Thank you, thank you, thank you. Nyasaye ogwedhi nyathiwa. Erokamano maduong'. Erokamano Atwech. Erokamano. So nani tutaangalia. Koro kanyo ilengo buru umegonga simu. Umelenga simu. Uja nini okipielo oko ilengo simo. Aya, so guys, FYP, I like it when you are on the other side of nini of the floor and just be on the other side of the floor. It's inafanya conversation inakuwa nini a little bit nini. So let's tuangalie this nini, this conversation how it's going. Tuendelee. Mama Fendi, mambo. Yeah, tuendelee. Matusi. Lulu, nani anatusiana?
there are some, or almost, if not all, of some people abroad that have showed us some very weird characters on this platform.
Like who? Like who?
We've seen people abroad going to an extent, mtu anamulika mpaka sehemu nyeti zake, panti zake, nini zake. As in, we've seen some very weird stuff on this platform that perhaps unakufa hata moyo ya kwenda.
Stop hapo. Stop hapo. Stop hapo. Haya. Oh, nani anasema there are some we've seen watu wanaleta vininio private parts zao, panti zao, nini we've seen. Then kwa sababu ameambiwa like ameulizwa like who like Nyako anataka kujua ni akina nani wenye wanafanya watu wanaweza sema if it is going abroad mimi siwezi enda. Kama huyu ndio ako abroad na hii ndio maisha anaishi, mimi siwezi enda. So Dani Collins pia anapeana reasons zake kwamba there are some people, they are not all. There are some people wenye kama ndio wako abroad, akilulu kama wenye ndio wako abroad siwezi enda. There are some of them wenye wana misbehave kwa hizi mtandao, wanatuonyesha vinyesi, wanatuonyesha panties, wanatuonyesha. Mark you, Nyako alianikwa, Nyako hakujianika. Nyako alianikwa. Hebu sikizeni venye Nyako ana respond. Watu wanatuonyesha vinyesi zao, wanatuonyesha panti zao, wanatuonyesha mapaja zao kwa live, wanatuonyesha. Underline the word wanatuonyesha. But in this case, Nyako hakujianika, guys. We all know how this thing. Ella, welcome. Ella, welcome. I wanted to come to your birthday because you are one of the people that gifted me for the longest time ever. You are one of my good gifters, but I was blocked from coming to your birthday. So I didn't manage. But nilikuja hapa nikakuimbia birthday song nikiwa tu peke yangu because I cannot just forget you like that, even though people watu wame separate because of these team things and kumekuwa na disagreement kuhusu opinions, I still consider you one of the people that changed my life. And when I heard that it was your big day, your birthday, I told my people we will drop a live tuende huko. But I noticed I was blocked. I couldn't access that live, but I can still say happiest birthday ever. May you live long to see your great, great grandkids. Haya.
CEO, on that, Ella, if you're still here, maybe hanijui, I represented you that day. So if in case alishangaa mi ni nani, mwambie nilikuwa nakuja on the juu mi sikuwa kwa block list, FYP najua alikuwa kwa block list.
Okay. FYP aliblokiwa, mimi niliblokiwa. Na jana juzi nikitembea tena nilipata kama ameni unblock, inanionyesha follow. Sasa alikuwa anatangaza birthday ya nani? Ya Grace Amos, and I also said this one, allow me to comment. I will come even though tumekuwa na issues, but Grace Amos is one of the people that also played a role in changing my life from what I was last year, last 2 years ago to what I am today. So hata ya Grace Amos nitaenda. I know it sound weird, ama ina sound because you guys, watu pengine wanaona mtu akikukosea venye sasa alinianika, I should just, siwezi hold hiyo, siwezi futa ile mazuri alinifanyia na hiyo kidogo ya kunianika. Grace at some point aliwahi nitumia pesa. Grace amewahi nitumia mpaka Lion hapa. Same to Ella. Ella amewahi nitumia pesa, amewahi ni gift hapa mara mingi. So when I went, when I you know that day yenye tuliamuka tunataka kuenda kwa Ella, I noticed I was blocked and singeweza kuangusha live niende. Sasa Betty Njoroge kumbe was not blocked. Betty came and represented us. Yes. So I think I'm done. Najua yuko hapa but she cannot type. You know the team thing venye nakuanga. But tuachie tu hapa, at least amesikia. Aya, nilikuwa wapi? Like I was saying, kwa Grace Amos guys, tutaenda birthday ya Grace Amos. Mimi nitaenda. I will drop live hapa tuende, even if it is tapping, even if it is doing what, we will go and celebrate Grace Amos. Sijui ni lini, but we will go and celebrate Grace Amos.
Hiyo sisi kama Burukenge Team Dwanzi tunauliza kwanza matron wetu Eva K. Hiyo utaenda peke yako until Eva K gives us further notice.
Yeah, hiyo itabidi tu niende. Yeah, nyinyi mgoje ya Eva K, but mimi nitaenda aki guys, mimi nitaenda.
No, it's a lie.
Mimi nitaenda. Those were the first first lions. Zile lions za kwanza kwanza unapatanga karibu unataka hata utangaze village mzima, ni venye watu hawajui lion ni nini kwa village. Unapata the first first lions. Zile zenye ulikuwa unapata roho inabaki ikipiga. Yaani umetoka kucelebrate na bado una hema hema. Alafu yeye alikuwa ananiletea lion ile saa zile u expect. So I cannot just forget. Aliniletea lion mara moja. I cannot just forget Grace Amos like that because of kuanikwa tu. Ah, alinianika juu nilimuomba, but aliwahi nisaidia. I cannot just forget her like that. I will go.
Na pia hiyo kuanikwa ilikusaidia, tuseme hivyo, tufikirie hivyo.
Nilisaidia nikapata mtu wa kulipia mtoto wangu fee. Siku hizi silipi fee. The way vile alinianika, Grace Amos ni nyota yangu. Grace Amos ni nyota yangu. Nikapata mtaratara anapeleka mtoto wangu akifikisha class 5 next year anapelekwa boarding.
Mute sasa, tuendelee na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.